La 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 la.
Mimi ukiniuliza kuhusu historia ya jina langu la J, kiuhalisia kabisa mimi nilikuwa na jina la J ambalo nilikuwa nimeenda nalo THT. Watu walikuwa wananifahamu kama J, maana yake Juma.
Okay.
Yeah, ilikuwa ndo jina langu natumia sana. Mimi jina langu kabisa Sharifu, lakini watu wengi wamezoea kuniita Juma kwa sababu ya babu yangu alikuwa anaitwa Juma. Yeah, kwa hiyo likawa kama jina langu pia. Kwa hiyo nikawa nalitumia nini, sehemu zote ninapoenda nashindwa sasa kujitambulisha kama Sharifu, najitambulisha kama Juma. Umeona? Kwa sababu ilikuwa tayari nishazoea. Umeona? Mwisho wa siku nikaenda THT, watu wakaniita hivyo hivyo J. Mwisho wa siku mzee wangu Mungu amweke sehemu salama, akasema bwana huyu tumuite Melody. Kwa hiyo akaongeza J na Melody, kwa hiyo ndio ikawa J Melody. Kwa hiyo alitoa Eru. Ilikuwa ni kipindi ambacho walinipa hiyo jina, ilikuwa ni kipindi ambacho nimeandika Kivuruge. Kwa hiyo mwanzo unajua pale ndani THT mwanzo alikuwa sio mtu ambaye naaminika sana.
Aha.
Kwa hiyo nilipotengeneza Kivuruge ikawa sasa watu wanatoa macho. Then nikaja nikatengeneza Goroka. Akasema jamaa na melody kali nini. Nilipotengeneza Goroka sasa kwenye kuitoa sasa wakasema haiwezi kuwa J tupu, ukaitwa J tu mtaani. Kwa hiyo wakataka kitu cha kuongeza ndo akaongeza hiyo melody. Mimi kiuhalisia watu ambao nimewaandikia ngoma ni wengi, ya, lakini sio wengi sana. Wengi kwa sababu wameshazidi wawili au watatu. Kuna mtu kama Benson Hauzimi, nimemwandikia ngoma yake Hauzimi na ngoma zake nyingine. Kuna Jolie ambaye nimemwandikia ngoma ya Sina na ngoma yake pia ya Uoga. Lakini pia kuna African Princess Nandy ambaye nimemwandikia ngoma nyingi hadi ngoma zake hizi za mwisho nani not leo inaitwa Number 1 na Dumi. Yes, zote nimeandika mimi.
Nice.
Lakini pia kuna msanii anaitwa Robina, ni Mkenya lakini anaishi Finland. Mara nyingi nimekuwa namwandikia ngoma. Kuna wasanii wako wengi, kuna akina Chikune, wakina Nadia Mukami ambao pia ngoma zao hazijatoka. Kuna Willy Paul. Yeah, wasanii ni wengi sana nimewaandikia na nyingine hazijatoka. Huduma ya uandishi bado inaendelea na sasa hivi ni biashara kubwa kwa sababu pia tunahitajika kukua, tunakuza game, tunaifanya game inakuwa na thamani. Kwa hiyo still uandishi unaendelea, lakini sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Sasa hivi kuna mikataba ambayo mtu akitaka kufanya kazi na sisi ataiingia. Kuwasiliana, anaweza kuwasiliana na mimi kupitia DM, akaniuliza pale, bwana tunaweza kufanya biashara, mimi nikamjibu vizuri kama ana namba yangu, lakini namba zangu pia nafikiri watu wengi wanazijua. Lakini kwa wasanii mara nyingi tunawasiliana kwa mawasiliano ya DM, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukinitafuta DM na kujibu fresh nakupa mkataba, maisha yanaendelea. Sema mimi katika historia yangu ya kuandika ngoma zilizotoka za kwangu, hakuna ngoma hata moja mimi nimeandika ya maumivu ya kulia, hakuna. Zaidi ni ngoma ya kubishana mimi na Nandy ile na mwaga mboga.
Kulalamika.
Yaani kama tunaachana, kama vipi tuachane. Lakini kwenye historia yangu ya kutoa ngoma sijawahi kutoa ngoma ya kulalamika, ni kumlalamikia dem sio nini. Mara nyingi zote ni za mapenzi za kuimba. Unaona? Na hiyo nafikiri ni kwa sababu mapenzi yanaishi, watu muda wote wanasikiza mapenzi, watu muda wote wanaishi kwenye mapenzi. Hata kama sio mpenzi wako, hata baba yako unampenda, hata mama yako unampenda. Kwa hiyo tunaandika kitu ambacho kinawagusa watu moja kwa moja, na ndio maana hata ngoma zangu ukizisikiliza zinawagusa watu moja kwa moja mtaani. Na sio kama siwezi kuandika ngoma za aina nyingine, lakini nafikiri kwa wakati huu mapenzi yamekuwa na nafasi kubwa sana, lakini pia ngoma za aina nyingine zinakuja. Sasa hivi nipo kwenye lebo, sio nisemaje, sio lebo, ni kama kampuni ma investor ambao wanaitwa Lifetime. Lifetime ni kampuni ambayo inasimamia kazi za Jay, kazi za Jay zote, brand ya Jay na kusimamisha kazi za Jay. Niko na manager yangu hapa Malamsha, tunafanya hiyo kazi. Hiyo ni kampuni ambayo ya kwake Jay, haihusiani na mtu yoyote moja kwa moja. Kwa hiyo ndo tunafanya kazi hivyo kwa sababu pia tushafanya kazi na watu wengi. Kwa hiyo this time tumejaribu kufanya kazi wenyewe tuone kazi itafika wapi na kwa nguvu gani. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi naweza kusema ni independent msanii, lakini mwenye kampuni yake ambayo anaendesha kazi mwenyewe. Kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi, kuna manager, kuna director, kuna watu wengine, maproducer pia, kwa sababu tumejaribu kucombine na kutengeneza timu ambayo itafanya kazi kwa ukubwa. Kwa hiyo kinachopatikana kwenye hiyo kampuni ni vile vile muendelezo wa kila siku wa kazi zile zile zinaendelea, ila kwa ukubwa zaidi na kwa uhuru. Kwa sababu pia unapofanya kazi chini ya mtu unajua kidogo kuna mibano. Lakini ukifanya kazi mwenyewe, unamiliki watu mwenyewe, inakuwa kwa uhuru zaidi. Unatoa ngoma unayoitaka, mashabiki zako wanachokitaka unatoa, kwa sababu unaweza kufanya kazi na mtu akakwambia bwana ngoma hii usitoe, ngoma hii toa. Kwa hiyo unajikuta unapangiwa.
Na wewe ndo umeipenda.
Yeah, no, so umeipenda tu. Labda mashabiki wanahitaji kwa wakati huo hiyo ngoma. Yeah. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri tu, hamna shida. Malengo ya hiyo kampuni.
Ni kutengeneza pia ajira, kutengeneza Jay mpya. Of course hiyo kampuni inasimamia kazi za Jay ili Jay aendelee kuwa mkubwa zaidi, ili kama inawezekana baadaye aje kushika watu wengine mikono. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambacho sisi tumekiwaza, ambacho kinaweza kuwa kikubwa mbeleni. Kwa hiyo tuombe Mungu tu. So watu wengi wameuliza sana nini maana ya ubahuru, lakini kuna wengine wakawa wanaona kama vile tumekosea maneno kuyatamka vizuri, lakini kiuhalisia ubahuru ni maneno ya Kiarabu mawili. Huba ni mapenzi, huru ni sweet, ambayo unaweza kusema ni tamu. Kwa hiyo maana yake ni mapenzi matamu. Ni maneno mawili ya Kiarabu. Kwa hiyo nafikiri ningerekebisha ili watu wasione kama Jay amekosea au nini. Ni maneno mawili ambayo yana maana ya mapenzi matamu. Hiyo ndo maana ya ubahuru. Idea ya wimbo kiukweli mimi nilienda studio kwa Jini, tukawa tunaongea, tunajaribu kuongea naye tutengeneze kitu kizuri. Nikampa ngoma yangu ambayo nilikuwa nahisi bwana, bwana tupige kitu kama hichi kitakuwa kizuri. Akasema tumepiga, tukafanya fresh, ngoma ikawa kali, tukaifurahia. Lakini akasema bwana Jay, mimi nataka nikubless sasa na mikono yangu. Unajua kuna yale mawazo yetu ya pamoja na kuna wazo la mtu peke yake. Kwa hiyo akasema bwana, mimi nataka nikubless beat ambayo uisikilize kwanza, uisikie mwenyewe. Niliposikia nikaona kwamba hiki kinaweza kuwa kitu kikubwa, lakini pia kinaweza kuwa kitu cha tofauti Jay kuwahi kufanya, kwa sababu pia watu wengi hawajawahi kunisikia kwenye tempo ya aina ile. Lakini pia watu wengi hawajawahi kunisikia nikiimba muziki wa aina ile, kwa sababu mule nimejaribu kucheza cheza kidogo kuonyesha ujanja ujanja, lakini kikubwa all in all tumetengeneza kitu kizuri. Na lakini kiuhalisia kabisa idea ilianza kwenye beat, na beat ilikuwa ni ya Genius Genie. Yeah, kwa hiyo idea tulianza hapo. Hivyo vitu vingine baadaye sasa ni kuanza kujihangaikia, kuweka maneno ya Kiarabu, kuweka ujanja ujanja, uindi, yeah. Uweze amini, watu wengi wanafikiriaga baba mimi natokea visiwani. No, mimi ni mtoto wa Morogoro kabisa. Mimi ni Mruguru. Unaelewa Waruguru?